Wangu kwa sasa amekuja na meno ya juu. Yaani mjukuu wangu ni mshirikina sana. Jana tu asubuhi alikuwa ameshavaa nguo za kichawi. Yaani humu ndani kila siku anabadilisha tu mambo. Nimekuita mchukue binti yako. Mimi siwezi kukaa na mtu kama yule. Na hata juzi kuna msiba umetokea, binti yako anahusika kumuua.
Mama, mbona sikuelewi unachokiniambia?
Siwezi kugombanisha ndoa za watu. Nenda kakae na mkeo, muulize, akwambie yote. Hii mimba ilipatikana kwa njia sahihi? Yeye ndo mwenye majibu. Hilo swali uliloliuliza wewe atakujibu mkeo.
Kivipi mama, wakati uliniambia kwamba tuwe wavumilivu, tumevumilia, tumempata mtoto, leo tena?
Ndio hicho nilichokwambia, sawa? Yaani chukua binti yako uondoke naye. Mimi nimechoka. Manda, nimechoka. Mtoto ni mshirikina, ni mchawi vibaya.
Ila sawa, nimekuelewa.
Bibi, mdomo wako utakuponza.
Malipo, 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 malipo ya damu. Malipo, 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 malipo ya damu.
Masonia! Masonia!
Nakuja mume wangu. Vipi mume wangu? Mbona kama hauko sawa?
Ni kweli siko sawa. Nahitaji uniambie, Sonia mwanangu sio mwanangu?
Sasa mume wangu, swali gani hilo unaniuliza? Sonia ni mtoto wetu.
Bado unanifanya mimi mtoto, si ndio?
Mume wangu, Sonia ni mtoto wetu sisi wawili, mimi na wewe. Sasa nataka nikujibu kipi tena hapo?
Naomba niambie ukweli. Nieleze ukweli mke wangu. Sonia mwanangu sio mwanangu?
Mume wangu, mimi sikuongopei.
Bado unaendelea kunificha, si ndio hivyo? Mimi nakwambia leo utaniambia ukweli.
Kwa nini kudanganya lakini?
Mama, mwambie ukweli baba. Utembea na mzimu ndo kaja kunizaa mimi.
Kwa rafiki yangu halisi ndio hiyo. Nyumbani pale kila siku amani hakuna. Chanzo mtoto.
Lakini kwa nini uteseke? Unateseka na vitu vidogo kabisa hivyo. Waganga hapo kibao ambao wanaweza kukusaidia wewe ukapata mtoto.
Waganga.
Rafiki yangu, mi maisha yangu yote sijai kuamini katika waganga, kwa sababu waganga wote wanakuwaga ni matapeli tu. Utaenda wakusaidia chochote kile zaidi kukutapeli.
Shoga yangu, ukiona hivyo hujashikwa. Ukishikwa utaamini mganga. Wapo waganga wa kweli, wapo. Mimi yupo mganga ninayefahamu wa ukweli, atakusaidia wewe matatizo yako yote.
Basi kama ni hivyo sawa, acha tuende, lakini
Hapana, usiweke kusita sasa. Weka jiandae, mimi nikusindikize.
basi sawa.
Mganga Kinyonde, kama nilivyokuambia, naomba msaidie rafiki yangu, kwani ana tatizo kubwa sana kupata mtoto. Msaidie kama ulivyowasaidia watu wengine na ulivyonisaidia mimi tatizo langu.
Ni kweli mganga, ndoa yangu haina amani kabisa. Kilio kikubwa ni mtoto. Naomba unisaidie kuweza kupata mtoto ili mradi niinusuru ndoa yangu.
Wewe ndo wapi? Pole sana tena, pole nno. Samahani kidogo, naomba utupishe.
Sawa mganga.
Hapo umefika kwa mganga Kinyo Kinyondele, mjukuu wa Nzee Mabwelele. Wewe umefungwa, mtoto usipate. 7777. Wewe wamekufunga, wamekutumia kwenye 77, na ukifungwa kwenye 77 umefungwa sehemu mbaya nno. Ndio maana vitu vinakuwa vinashuka bei. Sawa, mimi nitakusaidia, lakini moyo wa kukusaidia uwe nao. Yaani kumoyo hapa kuwe na siri. Yaani usije mimi nakusaidia alafu baadaye unakwenda kutindiganya mambo, kuvuruga mambo tu.
Mganga, mimi nipo tayari kufanya lolote lile ili mradi tu nipate mtoto, ndoa yangu iwe na amani nyumbani.
Mimi najua una shida ya mtoto. Sasa nisikilize, sawa? Mimi nakusaidia, lakini nahitaji siri uwe nayo. Unatakiwa ufanye jambo moja tu, utembee na mzimu. Yaani kwamba usitembee na binadamu wa kawaida, hawezi kukupa mtoto. Unatakiwa utembee na mzimu, utapata mtoto.
Mganga, naomba nisaidieni njia nyingine hata ya mwisho tu mimi nitaikubali, lakini hiyo hapana.
Kwa hiyo utaki kusema mimi ninachosema, si ndio? Wewe mbona unakuwa nzembe nzembe kama hivyo? Mwenzio huyu hapa usawe, shida ndogo ndogo kama hizo mbona anafanya tu. Usimuone mwenzio anafurahi, anakaa kwenye ndoa yake, anasitawi tu. Yule paka kutoa huko kukuleta hapa, jua kuna kitu kamaanisha na msaada anataka akupe.
Sawa, nimekubali.
Hiyo safi hiyo. Njia ni moja tu, utembee na mzimu. Mzimu atanivaa mimi, alafu mimi na wewe tutakuwa shebele shebele. Sawa?
Sawa.
Labda fungu langu halijapangwa bado,
Siku zote wanasema mdharau mwiba mguu huota tende. Ukicheza mwanao atapotea kabisa, lakini mimi na uwezo wa kumrudisha mtoto wako akarudi kama zamani. Ila kwa sharti moja,
Sharti gani upanga wa moto?
lazima nitembee na mke wako.
Umesemaje?
Hapo mwanao atakuwa salama, naweza kumrudisha.
Hivi unanifanya mimi mjinga, si ndio hivyo? Yaani unanichukulia zoba kiasi kwamba yani utembee na mke wangu mimi?
Ndiyo,
Sikiliza nikwambie. Kama huna uwezo wa kumsaidia mwanangu, potelea pote. Nitapambana mwenyewe. Acha ujinga. Na sihitaji mazoea tena na wewe.
naona kijana hataki dawa.
Nini shida? Kutokuelewana ni kitu gani hamuelewani? Niambieni, tatizo ni nini? Shida iko wapi ya ugomvi?
Mama, unajua mke wangu Mama Sonia ni msaliti. Huyu mke wangu amenificha mambo mengi sana, ila kwa hili swala amenifanyia vibaya zaidi. Huyu mwanao alienda kwa mganga, sijui amefanya vitu gani huko kwa mganga, akapata mtoto. Yaani yule kwenye uchawi amezidi, amekuwa ni jini, yaani anatisha. Yaani yule ni mwanangu, lakini sina amani.
Nataka niulize hapo hapo kabla hujafika mbali mwanangu. Jambo hili linatisha. Yaani mtoto mchawi.
Ni huyo huyo. Huyo mtoto anatisha mama. Nadhani hata akija hapa, na sio kuja na kuja kawaida.
Yaani siamini kabisa kitu uganga, sijui uchawi. Ni vitu sivijui. Hebu niambie. Ilikuwaje?
Mama, ni kweli mimi nilienda kwa mganga, lakini kwenda kwangu haikuwa ni kwa nia mbaya mama, kwa sababu pale nyumbani ilikuwa kila siku amani inakosekana, kila kukicha amani hamna. Tatizo nini? Sishike mimba. Kwa lengo la kwenda mimi ilikuwa ni kwenda tu kupata dawa mama, ili nipate ujauzito.
Mimi hilo ndio sielewi. Yaani ndio ninayo yakataaga hayo. Mimi hata kama lienda, mimi siamini vitu hivyo.
Na mbona hajakwambia yote?
Mimi siamini vitu hivyo kabisa. Siamini kabisa. Yaani kivyo vyote. Sitaka niamini ulienda, hukwenda, yaani ni vitu ambavyo kwangu huwa siwezaki kuamini vitu hivi. Eti uchawi, ushirikina, uganga, hamna. Hamna, yaani mimi nakataa kabisa. Sitaka nielewe hata kidogo.
Mbona hajakwambia kuhusu alipotembea na mganga?
Yaani utembee na mganga, utembee na mzimu, utembee na mimi sijui. Ni vitu siaminiagi eti mzimu. Mzimu ni kitu gani? Mzimu ni majini, hata kama ulitembea na majini utajua huko kwa mtindo. Yaani sipendi. Ila sasa nileteeni kama kweli huyo mjukuu wangu ni mchawi, nileteeni hapa mimi. Mniletee huyo mtoto hapa. Yaani jina uchawi. Kwa kweli hamna. Hamna kitu hicho. Hamna kabisa. Ila naomba mniletee huyo mtoto. Nileteeni hapa. Kama kuna lingine niambieni. Kama hamna mimi naondoka. Yaani sisikii wala sielewi kitu mganga uchawi. Kwa elimu.
Ai. Ai. Wewe bwana we. Ai. Umetuita.
Mm.
Kiti yetu bana, anasema bana huku bana, umetuita bana. Ai.
Kweli.
Walimu ndio hivyo tumekuja tena.
Bwana, ni kweli mganga. Jambo langu linaniuma sana yani. Nahitaji mwanangu arudi kwenye hali ya kawaida. Awe binadamu wa kawaida. Nahitaji msaada wako mkubwa. Inanitesa sana mganga.
Hey. Ayawe. Hey. Amajalemba utapata we mwana jini usilie. Ai. Usilie kama jalemba utapata we. Ai. Hebu kabate kwa sababu. Ai. Ai. We. Unataka mwanao awe binadamu wa kawaida?
Kabisa.
Utaweza?
Naweza, niko tayari.
Ai, kweli?
Kabisa.
Nakuona kama Zuchu, utaweza we?
Naweza mganga.
Sasa nisikilize.
Sawa.
Njia ni moja tu. Sawa?
Sawa.
Njia ni moja tu. Sawa? Ili mwanao aje kuwa binadamu wa kawaida, inatakiwa mtoe kafara mama yako mzazi.
Unasemaje? Inawezekanaje kwa mfano? Hivi nyinyi waganga mbona vivuruge sana, ndo yale yale. Mtu ukienda kwa mganga mara wanasema kuku, kwani hamdai matembele? I say, kuhusu swala kwa mamangu haiwezekani. Hakuna namna nyingine.
Ai.
Unanitia majaribu mimi, si ndio hivyo?
Ai, kwani wewe Mobeto? Wewe Shishi Baby? Wewe Masepetu? Wewe Kajala Masanja Paula? Acha ujinga mtoto wa kiume, kaza.
Kama ni rahisi kwako, kamtoe mamako.
Hem, tulia wewe, sawa? Hapo unaongea na walimu. Unaongea na walimu wa shule ya msingi, wa shule ya sekondari, sawa? Au nasari vidudu. Ai. Hamna shida, jambo dogo tu hilo. Analeta dharau kilingeni na mgeuza kachumbari huyo anamkatakata. Ai wewe, kinyonde kinyondele. Ai.
Manda, unataka kunitoa kafara ile binti yako arudi sawa?
Naam mama. Umejuaje mama?
Mimi ni mtu wa muda mrefu. Nimezichanga karata zangu muda mrefu sana. Wewe ni mtoto wangu. Alafu Manda, atupae tope umlukia. Kuwa makini kwenye safari yako uliyoianzisha.
Malipo ya damu, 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 malipo ya damu.
Mabinti zangu Sindi na Mona, nyie ndio watu ambao mmeshiriki chama. Hata kama mimi nikifa leo nikiondoka, natumai mtaendeleza. Ndio Sindi, nenda kwa Soloka mwonyeshe kazi, ajue kuwa sisi na kina nani. Sawa?
Baba, kwa nini usinitume mimi nikaenda kuifanya mara moja hiyo kazi?
Hapana Mona, chama chetu kina watu wachache. Wewe una kazi maalum ya kufanya, mwache Sindi aende. Tumeelewana? Sindi, nenda kamwonyeshe kazi. Mona, una kazi ya kufanya kubwa sana, hivyo ukaitekeleze. Tumeelewana?
Sawa.
Kulu. Nyindoa kulungwa wazee kutoka kusini nyumbani Mtwara huko. Naona ofisini kidogo biashara imekuwa ngumu, wateja waje wakubwa. Yaani bila kuwatumia salamu wazee hao, Chilingeni hapa atakuwa mteja kuja aje. Yaani unakaa Kilingeni paka nyonga inauma. Watu kutokea hawatokei.
Kinyonde, wewe ndio uliotembea na mama mpaka kanzaa mimi.
Hiyo safi hiyo. Ndo mimi huyo Kinyonde.
Sasa kuanzia leo hakuna kutibia watu.
Yaani wewe mtoto. Yaani kwanza mimi nimekaa na waza nafikiria. Chilingeni kwangu hapa nani kaingia bila taarifa? Sawa, kumbe wewe mtoto. Alafu isitoshe wewe mimi mwanangu. Sawa. Yaani wewe umetoka kwenye kiuno changu. Mimi na kimeng'enya hivi, na kimeng'enya hivi. Wewe ndo unatoka. Alafu sasa hivi eti Kinyonde marufuku kutibu watu. La. Yaani mimi nikuogope wewe mtoto, nimekutafuta kwa karanga za 500 tu leo hii kuja kunisumbua Chilingeni hapa. Yaani mimi wewe mtoto mwanangu, mimi unitishi. Hey! Hey! Yaani mimi kweli nimezaa majini. Mimi fundi wa kutengeneza majini. Nimetengeneza pilideta. Lakini huyu mwisho huyu. Mbona kama mtoto ana nguvu kama shumileta. Hapa nkalale. Hapa atakufa mtu Chilingeni huku.
Hivi unadhani kutoka kwenye chama ni rahisi sana?
Wewe mtoto, hayo mambo yenu ya vyama vyama nimeamua mwenyewe kujitoa. Halafu acha kuingilia vitu visivyokuhusu. Hata babako mwenyewe haniwezi kwa chochote kile.
Sasa ngoja nikuoneshe. Naitwa Sonia. Naitwa Nolita. Sitaki kuingia kwenye anga zangu. Hata mimi sitaki kuingia kwenye anga zangu. Wewe mbona unakimbia? Wewe si shujaa wewe? Mbona unakimbia mshale wangu? Utarudi kwenye chama chetu ama urudi? Sasa nakupa siku moja ya kufikiria.
Malipo, malipo, malipo.
Mwenzangu, nilichokuitia mimi hapa kuhusu mjukuu wetu. Mjukuu wetu ana mambo ya ajabu. Mjukuu wetu ni mshirikina sana. Sasa sijui hili swala tunafanyaje ili mjukuu wetu kurudi kwenye hali ya kawaida, au tunawasaidiaje watoto wetu?
Nimekuelewa vizuri sana unavyoongea ndugu yangu. Lakini sasa nitaamini vipi kama huyu mjukuu wangu ni mchawi? Na mimi sijawahi kumuona hata siku moja. Nitasadiki vipi jambo hili? Haya mambo niliyakataa hata kwa vijana wangu. Nikamwambia ni kitu nisichokiamini uchawi. Sijui mtu anaruka, anafanyaje? Hapana, nahitaji na mimi sasa nishuhudie nikihakiki kitu mnachokiongea. Huyu ni mchawi. Mchawi na mimi nimuone anafananaje?
Malipo
Sitakaa niamini kabisa habari hizi za kwamba huyu mtoto mjukuu ni mchawi.
Yaani mzazi mwenzangu, neno nilokuambia lina uhakika. Yaani mimi ndo ninayekaa naye na mimi ndo ninavyoviona hivyo vituko. Yaani huko ninapokwendea nitakuja kukatwa katwa mapanga kwa sababu anafikia kuua hata watu bila sababu. Yaani mzazi mwenzangu, amini kwamba yule ni mtoto, ni mchawi, ni mwanga.
Hapana, mimi nakataa. Sasa nataka kuona kwa macho na mimi kama wenzangu mmeshuhudia.
Mama, unajua kwenye swala hili natamani laiti ungekuwa kwenye akilini mwangu. Unajua huyu ni mwanangu. Nilitumaini tayari tumepata mtoto kwamba ni faraja. Sasa hatuna amani ndani ya nyumba. Na nilitumaini kwamba nyinyi ni wakubwa, ndio msaada mkubwa, lakini naona mnabishana. Sisi jambo tumeliona na mpaka dakika hii hatujui kwamba tufanyaje. Na wewe unalipinga, sijajua kwamba unatakaje.
Nakataa. Nakataa kabisa, tena nakataa. Mchawi nataka nimshuhudie mimi na mimi nimuone huyo mjukuu. Uchawi alionao anafananaje na ule uchawi? Nakataaga vitu hivi. Sasa niliwaambia
Ila kumbuka namna unavyotupinga unatutesa sisi. Sijui kama nitakuwa nakosea.
nawatesa nyie. Hapana. Hapana. Yaani hivi ndio ninavyokuambia hivi, siyakubaliagi mambo hayo. Mwenzangu na vijana hao nishawaambia siamini katu uchawi huu. Nataka nishuhudie kwa macho. Kwa sasa hivi nataka kuondoka. Kama kuna lingine la ziada.
Wazazi wangu, leo naomba nikiri makosa yangu. Ni kweli mimi nilienda kwa mganga, lakini baada ya kwenda kwa mganga alinipatia sharti la kwamba nikilala na mzimu ndipo nitafanikiwa kupata mtoto, lakini sio kwamba nilifanya vile kutoka moyoni. Yaani shida yangu kubwa ilikuwa ni kupata mtoto, na akaniambia pindi nitakaporudi nyumbani, nitakapokutana tu na mume wangu nitapata ujauzito.
Sonia, so
Lakini haikuwa hivyo. Sio kwamba nimefanya haya yote kwa nia mbaya.
Haya mzazi mwenzangu, mtoto kakiri. Na mimi nilimwambia mwanangu kwamba huyu mtoto akupatikana kwa njia ya kawaida. Huyu kapatikana kwa njia za mashariti haya ya kishirikina. Yale yale niliongea mimi. Na lilitokea kwa mtoto wako.
Hapana. Alitembea na mzimu, hakutembea na mzimu, alitembea na mchawi, atajua mwenyewe mtoto mdogo anaenda kuparamia mizimu. Mi sijui mtu wa mzimu. Nachotaka kushuhudia uchawi wa yule mjukuu wangu. Yaani vitu nitavikataa mpaka kesho. Mpaka nimemuona kabisa chap. Huyu hapa mchawi. Jamani kwa hili.
Mganga Kinyoda anamtaka mama, anamlilia mwana Sonia.
Mama, kiukweli jambo hili linanivuruga sana. Yaani nitumaini kwamba mtaungana wakubwa zetu tujue namna ya kulitatua.
Umeona kama mama yako kiburi? Mama yako ni jeuri sana. Kila atakalomwambia aamini, na ndio maana nikasema mpelekeni na yeye akajionee mwenyewe.
Mama anampa mtoto uchawi, mtoto naye anakuwa mtumbadi, anatenda yale mambo hayafai, kijiji chetu kinakuwa vagaranti. Sonia, Sonia, Sonia. Sababu ni mtoto wa mizimu, sasa siri imefichuka.
Babako yuko wapi? Babako yuko wapi?
Taratibu. Hiyo breki ya gari yako ipunguze. Haya, una shida gani?
Nina shida na babako. Niambie babako yuko wapi? Nimekwambia na shida na babako. Babako yuko wapi?
Niko hapa na kusikiliza.
Wewe mzee. Kwani mimi nimekosea nini? Una shida gani na mimi? Nakuuliza una shida gani na mimi? Kwa nini mnanisumbua kwenye maisha yangu? Mnanitumia kitoto chako kinanitupia mimi mishale yake ya ovyo ovyo. Nimekosea nini mimi? Kwa taarifa yako nimeamua mwenyewe kwa akili zangu timamu. Sitaki tena mambo yenu ya kishirikina.
Kijana, kuingia kwenye chama chetu ni rahisi, ila kutoka ni changamoto. Huwezi kutoka kirahisi.
Kwa taarifa yako nimeamua mwenyewe, sitaki tena na sitaki mnifuatilie kwenye maisha yangu.
Sasa sikia nikwambie, kama utaamua kutoka kwenye chama chetu, na hakikisha kizazi chako chote nitakifutilia mbali. Au unasemaje binti yangu?
Upo sahihi baba. Na ikiwezekana hii kazi nikabidhi mimi nifanye mara moja.
Yeah.
Kwa taarifa yako nimekwambia hivi, kwa sasa hivi sitaki tena, na hata hivyo sasa hivi naenda kujiandaa kivingine.
Sawa, nakusubiria.
Malipo, malipo, malipo.
Binti yangu, ndio kwanza kazi maanza. Ngoja aje tumuonyeshe.
Kweli baba.
Yeah.
Mama anampa mtoto uchawi, mtoto naye anakuwa mtumbadi, anatenda yale mambo hayafai, kijiji chetu kinakuwa vagaranti. Sonia, Sonia, Sonia. Sababu ni mtoto wa mizimu, sasa siri imefichuka, yote mama kutembea na mganga, na upanga moto naye kashtuka, amtumie mtoto awe mwanga.
Yaliyojificha yamefichuka, leo mambo yote hadharani. Tamaa ya mtoto imekuwa gharika. Sonia, Sonia.
Unanifahamu mimi?
Hapana, sikufahamu.
Naitwa Sonia.
Sonia?
Wewe ndio leo mshawishi mama ukaenda naye kwa mganga ndo akatembea na mzimu.
Ndio.
Sasa mwisho wako umefika.
Mama anampa mtoto uchawi, mtoto naye anakuwa mtumbadi, anatenda yale mambo hayafai, kijiji chetu kinakuwa vagaranti. Sonia, Sonia, Sonia. Sababu ni mtoto wa mizimu, sasa siri imefichuka, yote mama kutembea na mganga, na upanga moto naye kashtuka, amtumie mtoto awe mwanga.
Yaliyojificha yamefichuka, leo mambo yote hadharani. Tamaa ya mtoto imekuwa gharika. Sonia, Sonia, Sonia.
Samani upanga wa moto, nina shida, nimekuja unisaidie.
Shida yako najua. Najua unahangaikia kuhusu binti yako arudi katika hali ya kawaida.
Ni kweli upanga wa moto.
Ya, hilo naliweza. Lakini kwa sharti kuu maalum. Utaliweza?
Sharti gani hilo upanga wa moto?
Ili binti yako arudi katika hali ya kawaida, sharti nilale na wewe.
Unasemaje upanga wa moto? Hivi una akili sawa sawa kweli wewe? Yaani kwa hivyo ufikiria unaweza kuwa ni mpumbavu katika wapumbavu. Hivi kumsaidia mwanangu na kulala na mimi vinaingilia, yaani vinaingilianaje hivyo? Swala la kumsaidia mwanangu ulale na mimi kweli?
Hiyo ndo tiba. Sasa sikia, kama utabisha, basi binti yako utamchukua, utamhamishia katika ardhi yangu.
Sikiliza upanga wa moto. Hunitishi kwa lolote lile na wala huwezi ukamchukua binti yangu mimi.
Sawa.
Upanga wa moto anamtaka, ona wachawi wanamtaka, mganga kinyoda anamtaka, mama anamlilia mwana Sonia.
Karibu sana mdogo wangu.
Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru.
Shemeji,
Naam.
naomba nisamehe sana tena sana. Mimi ndio chanzo cha haya matatizo nahisi. Kwani mimi ndio nilikuwa nimemshawishi mkeo kwenda kwa mganga. Hatimaye akapatikana mtoto wa maajabu.
Mdogo wangu,
Naam.
nikupe pole sana juu ya hilo.
Asante sana.
Hata hivyo yule mtoto namuona mbali sana, maana muda sio mrefu yule mtoto atakuwa kiongozi mkubwa sana wa kichawi.
Wewe umejuaje?
Hata hivyo nakushauri kitu kimoja. Ningependa uachane kabisa na masuala ya kumshughulikia yule mtoto kurudi kwenye hali yake ya kawaida, kwa sababu endapo utaendelea kufikiria masuala ya kumshughulikia, wale wakubwa wataingilia kati, halafu itakuwa mbaya zaidi kwako.
Wewe ulijuaje?
Nyie bado watoto wadogo sana. Je, mnamfahamu Upanga wa Moto? Hata hivyo tuachane na hayo, ila mimi cha kukushauri, kwani mimi mwenyewe nina mizigo mizito sana. Hata hivi naangalia namna ya kufanya ili kuitua hii mizigo. Hii dunia ni kubwa sana na ina mengi mazito.
Kijiji kina mazito. Mimi nimeshakichoka, natamani hata kuhama.
Mimi nadhani jambo ulilofanya umenikosea sana. Yaani hiki kitendo mpaka saa hizi kinaniumiza moyo. Unajua, kwa utu uzima wako ingependeza zaidi ungenifuata mimi ukaniambia, ila kitendo cha kumfuata mke wangu moja kwa moja umenikosea.
Ndio maana shemeji nikakuomba samahani. Najua nimekosea. Naomba nisamehe.
Hakika umenikosea sana, ila anyway, asanteni kwa ushauri. Ngoja mimi niende.
Bila shaka ndugu yangu, karibu tena.
Sawa.
Na wewe usirudie tena kumshauri mtu kufanya vitu hatari kama hivyo, kwa sababu hata wewe mwenyewe Upo kwenye hatari kubwa sana.
Ngema, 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 Ngema.
Nahisi unajua kinachoendelea.
Shika! Shika!
Sipo tayari.
Shika!
Sitaki.
Shika!
Sipo tayari.
Shika!
Sipo tayari.
Shika!
Lini utakuwa tayari?
Nitawaambia. Nitawaambia. Ila kwa sasa sipo tayari. Mwenyezi Mungu. Nitakiepuka vipi hichi kikombe? Mbona niweka kwenye majaribu?
Mama anampa mtoto uchawi, mtoto naye anakuwa mtumbadi, anatenda yale mambo hayafai, kijiji chetu kinakuwa vagaranti. Sonia, Sonia, so.
Mama, najua ulikuwa na hamu ya kupata mtoto. Lakini mama, utapata changamoto kubwa sana. Jiandae, vita ni kali. So muda nitakuwa kiongozi wa wachawi.
Upanga wa moto anamtaka, ona wachawi wanamtaka, mganga kinyonde anamtaka, mama anamlilia mwana Sonia. Malipo, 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 malipo ya damu.
Amna mume wangu, kwani niko sawa tu.
Bila shaka kwa sasa nimekusamehe. Jicho langu ni kuangalia namna gani namsaidia mwanangu. Kwa hiyo changamoto zozote zile zitakazokuja mbele yetu tujue namna gani tunakabiliana nazo. Sawa.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Basi sawa, pika chakula, mimi niko ndani.
Malipo, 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 Malipo ya damu. Mama nampa mtoto uchawi, mtoto naye anakuwa mtumbadi.
Mganga Kinyonde. Mganga Kinyonde. Mganga Kinyonde.
Vipi hapo? Mbona unakuja nyumbani kwangu kukulu kukulu mbio mbio bila taarifa? Na kama makutano tunakutanaga chilingeni kwangu kule. Vipi mbona unakuja kwangu mimi? Unataka nikusaidie nini?
Unisaidie mimi nikusaidie wewe. Wewe unaweza kunisaidia mimi? Yaani wewe ukamshawishi mkwe wangu kwa kutembea naye, kwa kupandikiza mbegu za ukichawi kwenye tumbo lake na kumzaa mtoto mchawi.
Sonia, Sonia, Sonia.
Kwanza nisikilize kwa makini. Sawa? Tena ukae kichwani kwako hapo, ubongo ufikirie. Sijui umenielewa eh? Kwanza tambua kitu kimoja, wewe kuja hapa kwangu sio kwamba mimi unanimudu au unaniweza, sawa? Yaani wewe mimi nikikutazama na kuona mchumba tu, sawa sawa na Mobeto vile.
We punguza maneno yako, ila nilichokujia kuuliza, ulipandikiza uchafu kwenye tumbo la mkwe wangu kuzaa kiumbe cha ajabu kinatupa shida. Alafu isitoshe ukamshawishi na mwanangu aje kunitoa mimi kafara ili kumrudisha yule mtoto awe kwenye hali yake ya kawaida. Nilianza kuona kabla hujatenda.
Sasa mimi yule ni mwanangu, sawa? Yaani wewe unamuona mtoto ule, sawa, kufanya mambo yote yale. Mimi nimekuja na plani B mjini hapa, sawa? Nikamua nitengeneze chuma kile nikishushe, sawa? Sasa wewe unajua mimi na mpango gani? Wewe unajua mimi na historia gani na kijiji hiki eh? Kwani wewe hivi ukikaa vizuri ukisikuti unijui umenisahau. Yaani mimi na wewe vita ni vita tuwaishi. Sasa sikiliza, mimi wewe unitishi. Yule mimi ni mwanangu na mimi nakuja ninapotaka mimi. Sawa? Safari hii kijijini patachimbika. Sijui umenielewa vizuri eh? Na kama laiti ingekuwa siku ya sikukuu ningekugeuza hata kuku entua kwenye mchuzi.
Kinyonde, na kuachia akiba ya maneno. Huo ukikaa unafikiria na ukiwa wanakuja wale, huo unaliwaza sana. Usije ukanikumbusha enzi zangu za ufalme wa kuzimu. Nilikuwa ni mtu hatari sana. Nilikuwa naogopeka sana kwenye hicho kijiji. Sasa we kwangu si kitu. Kama nitakushika kwenye macho yangu na kwenye hii mikono yangu, hautoweza kufurukuta. Alafu usinitengenezee jambo nikalifanya ambaye sihitaji kulifanya. Alafu sasa huo ukifahamu mimi ni moto, bila mimi huwezi ukafa.
Upanga wa moto anamtaka, ona wachawi wanamtaka, mganga Kinyonde anamtaka, mama anamlilia mwana Sonia.
Kumbe huyu korokoroni eh? Yaani unakuja chilingeni kwangu eti kasi ya kutamba, rudi kidogo nyuma, rudi nyuma, yaani mzigo unakwenda mbele kwa mbele. Nikikukosa kutoa kafara nakumaliza mwenyewe mwenyewe. Mtoto asisikia akasema bibi yake ataka nimuue, maana mtoto hatari yule.
Malipo, malipo, malipo ya damu.
Mimi huyo. Naona umekuja asubuhi asubuhi, mimi ndo najiandaa naenda Kilingeni. Sasa umekuja kufuata hela shule.
Kinyonde, futa wazo lako la kunichukua mimi.
Yaani wewe kusema mimi nifute wazo la kukuchukua wewe. Wewe mimi mwanangu, sawa eh? Alafu isitoshe mimi wewe kiukweli kabisa nikisema anza. Yaani wewe njoo kae na mimi tu nyumbani hapa, asubuhi tunaondoka wote Chilingeni, sawa? Mimi mpango wangu ndo ule ule. Sawa? Yaani sina mpango mwingine. Eti mtoto eh?
Alafu kamba na familia yangu.
Yaani naona kama umekuja na 90 chini ya 100 vile. Eh? Kwani bibi hajakugea sikilimu ya ukwaju?
Hey! Sirudi kuongea.
Mtoto huyu. Sema mtoto ana lolote huyu mwanangu mwenyewe huyu. Sawa? Yaani kufanya kuyayuka eti Kinyonde kaa mbali na familia yangu. Mimi mwenyewe familia yangu ile. Alafu siku ile kanibahatisha, eh? Kanibahatisha kidogo tu mtoto kunijaribu nguvu anazo. Basi tuna hapa safari ya Chilingeni hapa hakuna. Unaweza kama unaenda Chilingeni unanitibia mtu tu. Kafika mtoto. Pwa! Hapa Chilingeni hakuna. Sema mtoto huyu.
Habari bwana Solo.
Ah, Bwana Nosa. Mambo vipi?
Nilipata habari yako, nikaona ngoja asubuhi ya leo nipitie nyumbani kwako.
Sasa umefanya vizuri sana kuja. Niko na shida kidogo.
Ndio.
Shida yangu bwana inanisumbua sana kwenye akili yangu, lakini sasa nikaanza kuwaza nani wa kunisaidia. Nikaona ni Mr. Nosa tu.
Ndio.
Ndio maana nikakutafuta. Basi ngoja tuende kwenye point.
Yeah.
Unaijua ile familia ya Upanga wa Moto?
Upanga wa moto, upanga wa moto. Okay. Ni yule faza mwenye asili ya ushirikina ushirikina fulani hivi.
Yes. Huyo huyo.
Yeah.
Yule Faza unampata vizuri?
Namjua vizuri na familia yake naijua vizuri.
Yes. Yule Faza bwana ananisumbua sana mimi kwenye maisha yangu. Yaani ananitesa mno.
Ndio.
Sasa nikawaza kitu kimoja kwamba hapa duniani dawa ya moto ni moto
Ni moto kabisa.
na dawa ya panga ni panga tu.
Ndio.
Nilichokiwaza ili nimguse panapouma yule mzee.
Yeah.
Yule mzee ana mabinti zake wawili, yule kile kidogodogo kifupi na yule mwingine mkubwa mkubwa kidogo. Unawafuata wale?
Sahihi kabisa. Yeah.
Sasa kazi yangu kwako, nahitaji unisaidie kitu kimoja, ikiwezekana leo kabla ya jioni, kati ya wale wawili mmoja wapo asiwepo kabisa kwenye uso wa dunia. Ndio maana nimekuita, naomba usaidie.
Hiyo kazi sio kazi kubwa sana kwangu. Ni kazi ndogo. Je, ndugu yangu, kuna kiwango cha pesa cha fedha ambacho umeniandalia?
Kwa kazi hii nilivyojaribu kutathmini na kuangalia, nimeona hakuna pesa yenye thamani itakayokufaa wewe, ila kuna kitu chenye thamani zaidi nilichokuandalia ambacho naona hicho nikikupa kitaufurahisha moyo wako.
Nini?
Unazijua zile eka tano zangu za kule bondeni?
Ya Golani.
Zile eka tano nimepanga, endapo tamaliza hiyo kazi yangu, nitakukabidhi zile eka tano zote, zitakuwa ni shamba la kwako kuanzia leo, ambalo utakuwa unajilimia na kujiingizia kipato maisha yako yote. Na hiyo itakuwa ukumbusho mzuri kwamba haya ni malipo nilifanya kazi na Mr. Soloko.
Malipo ya damu.
Hapo kidogo umenichanganya. Hapo kwangu kazi itakuwa ni ndogo sana kama kulipa damu. Don't you worry about me my friend. Yaani ni kazi ndogo sana kuhusu mimi.
Na nitaifanya leo leo, isifike kesho. Majibu utayapata siku ya leo.
Basi vizuri mzee. Ni hilo tu. Mimi kikubwa nakutakia utekelezaji mwema.
Haina shida. Nakupa siku moja tu, masaa kadhaa tu bwana Soroko. Hatuwezi kuishi na mtu anayetusumbua kijijini kwetu. Sasa baadaye.
Poa kaka.
Enea. Umenikosea sana.
Nimefanya nini tena upanga moto?
Kwa nini ulimpeleka rafiki yako kwa mganga? Hii imesababisha amepata mtoto. Na yule mtoto atakuja kunisumbua sana. Na mimi nilikuwa na kazi naye. Ila kwa dalili ilivyoonekana mtoto atanisumbua sana.
Ni kweli upanga moto. Naomba unisamehe.
Ushachelewa. Adhabu yako inakuja. Nitahakikisha unakufa kifo cha mateso.
Upanga wa moto anamtaka, ona wachawi wanamtaka, mganga kinyonde anamtaka, mama.
Niambie mume wangu.
Mimi nadhani kwa saizi swala la mwanangu Sonia siwezi nikalifuatilia tena. Kwa hiyo bila shaka ile naona kabisa sio mwanangu. Ninachohitaji ni focus mambo mengine.
Unasemaje wewe? Hivi umelifikiria kichwani mwako kabla ya kulitamka? Yaani mwanangu mimi nimtelekeze hivi hivi wakati mimi nipo kweli? Sikiliza mume wangu nikwambie. Siwezi na siwezi kabisa nikamtelekeza, yani nikaitelekeza damu yangu wakati mimi nipo. Kama hiyo hali yake iliyokuwa nayo ndio inakusababisha ufanye hivyo, mimi naamini ipo siku atakuwa kama binadamu wengine. Sasa shida iko wapi mume wangu? Hata awe vipi, lakini mimi naamini ipo siku atakuwa kama binadamu wa kawaida tu. Siwezi kuiteketeza damu yangu kwa kweli.
Mama, nahitaji kwenda shule. Swala langu nifanyie kazi.
Piga kama unaweza. We ni kijana mdogo sana, kwa hiyo usiingilie vitu vya watu wazima. Tena kamwambia aliyekutuma anachokitafuta atakipata.
Ondoka.
Malipo ya damu.
Dada, nimekuja kwako kuomba ushauri, maana nimeuchokoza moto nashindwa kuuzima. Wachawi wananiandama. Nimekuja kuomba ushauri.
Do, pole na matatizo mdogo wangu. Mimi nitakushauri nini dhidi ya wachawi? Ila wewe ulikosea. Kwa nini ulimshauri yule binti aende kwa mganga?
Dada alikuwa anatia huruma, alikuwa hana amani kwenye ndoa yake. Wazazi wa mume wanamkera, mume naye ndo kabisa yani. Kwa hiyo kwa anaishi hana amani katika ndoa yake. Ndio maana nikamshauri aende kwa waganga.
Umetuchokoza. Kwa nini unamwongelea babangu?
Fuate yangu. Vipi mdogo wangu? Mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu. Nini mdogo wangu? Umepatwa na nini mdogo wangu? Mdogo wangu. Mdogo wangu. Umepatwa na nini?
Bwana Soloko, Soloko. Ah, vipi ndugu yangu? Ndugu yangu Soloko, yalonikuta huko si madogo. Yaani sio swala la kulichukulia simple simple. Sijawahi kusikia ngedere anatema bungo, mimi nasikiaga tu. Ila leo nimejionea kwa macho yangu ngedere anatema bungo.
Kwa hiyo unataka kuniambia mission imeshindikanika?
Imefailed kabisa ninachokwambia, nimekutana. Yaani uchawi kama ule haupogi bongo ninavyokuambia. Na ule yule mzee namsikiaga tu, si watu wanasema mshirikina, sijui nini, ila sijawahi kufika kwenye anga zake yule jamaa. Napiga huku mtoto panga anakimbilia mgongoni kama kibwengo. Uchawi ule unajua unapatikana Nigeria tu ndugu yangu. Upendi maisha yangu ndugu yangu Soloko. Yaani kwa kweli nimekutana na mwamba Kanyika.
Basi mimi nimeshakuelewa.
Yaani naamini kabisa hii. Ah, sijawahi kukutana na kazi ngumu kama ulionipa kwa kweli. Mashamba yako ya eka 5 baba, baki nayo, baki nayo, nimenawa na mikono. Sitaki mashamba mimi baba. Yaani naomba baki nayo tu ndugu yangu.
I say.
Na usela wangu wote unaonijua mimi ndugu yako, lakini pale nimekutana na mwamba Kanyika. Sijawahi kukutana na vimbweka kama katoto kadogo, piga panga hapa kanamia mgongoni, kugeuka kupiga linakuja likubwa lao. Ah, Soloko umeniacha hoi ndugu yangu. Tafuta tu mtu. Tafuta baba.
I say. Basi mimi nimekuelewa.
Kabisa kaka.
Ngoja nifanyie kazi.
Poa poa. Mimi ngoja niende zangu nyumbani, nimenusurika kwa tundu la sindano leo. Haya.
Mtumbadi anatenda yale mambo hayafai, kijiji chetu kinakuwa kwa garanti.
Alize na makumbi, alize na makumbi, alizumbamba, alize na makumbi, alizu Yesu, alize na makumbi, alizumbamba, lize na makumbi,
Sonia, Sonia, Sonia. Sababu ni mtoto wa mizimu, sasa siri imefichuka, yote mama kutembea na mganga na upanga moto naye kashtuka, amtumie mtoto.
oh, alize na makumbi, alize na makumbi, alizumbamba, lize na makumbi, oh, alize na makumbi, lizukatema mwe, alize na makumbi, lizumbamba mwe, alize.
Bibi,
Marahaba.
wewe ndio ukawa mimi uchawi. Sasa ngoja nikuoneshe.
Fungueni huko ndani jamani, fungueni. Fungueni huko ndani, nje kuna makubwa. Fungueni jamani. We mama nifungulie.
Mama nampa mtoto uchawi, mtoto naye anakuwa mtumbadi, anatenda yale mambo hayafai, kijiji chetu kinakuwa vagaranti. Sonia, Sonia, Sonia. Sababu ni mtoto wa mizimu, sasa siri imefichuka, yote mama kutembea na mganga.
Kibaraka wa upanga wa moto. Ah? Mnaniundia tume ili kunirudisha kwenye chama chenu. Eh? Si ndio? Sasa ninajiandaa kivingine. Na leo nitaanza na wewe.
Wewe Soroko, unitishi na hauna nguvu za kunitisha mimi. Mimi na nguvu kukuzidi, na usinitishe kamwe.
Wewe dogo, acha nikuonyeshe nguvu zangu kwa leo. Vipi? Bado hujaziona nguvu zangu eh? Nguvu zangu bado hazikutoshi eh? Eh?
Hapana Soroko.
Sasa hii ni salamu kwa upanga wa moto. Mwambie naanza na mmoja baada ya mwingine. Lazima mniache huru. Shens.
Malipo, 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 malipo ya damu. Mama nampa mtoto uchawi, mtoto naye anakuwa mtumbadi, anatenda yale mambo hayafai, kijiji chetu kinakuwa vagaranti. Sonia, Sonia, Sonia. Sababu ni mtoto wa mizimu, sasa siri imefichuka, yote mama kutembea na mganga, na upanga moto naye kashtuka, amtumie mtoto awe mwanga.
Yaliyojificha
Karibu mama.
Asante mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba. Hamjambo.
Mungu mwema, tuko sawa.
Nashukuru. Mwanangu Mirasha yupo?
Yupo ndani.
Mama, shikamoo.
Marahaba. Hujambo?
Jambo mama.
Asante.
Kulikoni yani mpaka umesema umefika umechoka?
Ni hatari.
Kama kuna tatizo, umefukuzwa au kuna nini mama?
Yaani wanangu acheni niseme.
Yaani nimechoka mwili na roho mnavyoniona hivi wanangu. Nilichokiona leo mpaka nimefika hapa, kweli mjukuu wangu ni mchawi.
Mchawi?
Ni mchawi. Leo nimeshuhudia leo kwa macho yangu alichokifanya yule mtoto. Nimesadiki sasa.
Sasa
Leo nimeamini kwamba kweli mtoto mchawi alivyofika akakifanya.
Mama, mambo ya uchawi yametoka wapi? Maana mimi na mke wangu saizi hatujui mambo ya uchawi.
mimi na mume wangu hapa tuamini hayo masuala ya uchawi.
Kabisa.
Wanangu, nimeamini leo. Hivi ulishawahi kuona kweli mwanangu mtu anafunga mlango kwa kunyosha tu mkono hivi, mlango unajifunga? Yaani hivi tu mlango unajifunga wenyewe pa. Kwa nilichokiona, naomba tuwe na mme wako wanangu, nawapenda, twendeni tukaishi pale. Niko tayari hata kuwapa nyumba ndogo ya pembeni mkakaa, madamu niishi na watu. Mimi si ndio nilikuwa nakataa ndugu zanguni? Na sijaamini, nilikataa siku zote na nikasema ipo siku nataka kuona kwa macho. Mi leo nimeona, nimeshuhudia na kilichonitokea. Ndio maana nimewafuata mimi hapa, siwezi kukaa peke yangu, nitakufa mapema.
Basi mama, usijali. Kwa kuwa umechoka, kwa leo utalala hapa hapa, alafu kesho asubuhi utaondoka huko.
Amefichuka leo mambo yote hadharani, tamaa ya mtoto imekuwa gharika. Sonia, Sonia, Sonia.
Upanga wa moto anamtaka, ona wachawi wanamtaka,